Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA tawi la Dar es Salaam kimeiomba serikali kuangalia upya mifumo ya kodi inayotozwa na halmashauri za manispaa kwa kuwa baadhi yake si rafiki kwa wafanyabiashara. Ombi hilo limetolewa na viongozi wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Dar es Salaam Bwana Francis Lukwaro wakati wa uzinduzi wa chemba mpya ya wafanyabiashara manispaa ya Ubungo, ambapo ofisa biashara wa mkoa Bwana Jumanne Ndaigeza alimwakilisha mkuu wa mkoa huo Paul Makonda. Miongoni mwa kodi inayolalamikiwa ni tozo ya barabara inayolipwa kwa mizigo inayotoka bandarini, akitolea mfano manispaa ya Kinondoni inayotoza shilingi 600,000 kwa kontena, wakati kodi zote zikiwa zimeshalipwa bandarini wakati wa kutoa mizigo. Hata hivyo, Ndayegeza amewaambia wafanyabiashara hao kuwa njia pekee ya kutatua changamoto mbalimbali ni kutumia mabaraza ya wafanyabiashara ya wilaya na mkoa na kuzitaka TCCIA ngazi ya wilaya kufanya vikao na kuwasilisha mapendekezo mkoani.
Mfanyabiashara anapofanya hivyo ameshalipa kodi zote zinazotakiwa kule bandarini, ndipo anapata ruhusa ya kulitoa container. Then thereafter unatoka unatakiwa ulipe tena barabarani. Na kwa bahati mbaya, naomba niripoti officially na sitaogopa nikiwa kote kwamba operation ile ya kukagua yale makonteina, polisi wanatumia nguvu nyingi sana. Ukionekana container inafuatwa, wanakuletea gari kama vile umebeba si kitu gani, na wakija mahali wanapolishusha, the language is not friendly.
Bidhaa zao zinakuwa ghali sana kwa sababu raw materials zinazoingizwa nchini zinapigwa kodi kubwa sana. Sasa unajua kodi ikiwa kubwa, maana yake ni kwamba gharama za uzalishaji zinapanda, mwisho wa siku bei ya bidhaa ya mwisho inakuwa ni kubwa, inashindikana kushindana na nchi zetu za jirani. Tumefika Kenya, wenzetu mitambo inapita bure, inakaguliwa ili iweze kumiti viwango, lakini haitozwi kodi.
Hebu fanyeni basi mabaraza ya biashara ya wilaya ili tupate ajenda za kuzungumza kwenye mabaraza ya biashara, kwenye baraza la biashara la mkoa. Kwa Ubungo nimekwisha anza kufanya taratibu hizo, nilimwelekeza afisa biashara wa manispaa ili naye aongee na mkurugenzi wake na mkuu wake wa wilaya ili waunde baraza la biashara la wilaya ya Ubungo ambayo ni mpya. Tutafanya hivi pia kwa Kigamboni, kwa Kinondoni hatuna wasiwasi, baraza lipo. Temeke hatuna wasiwasi, baraza lipo. Kwa hiyo mtakapofanya vikao vyenu mapema na mkajadili mambo yenu kwenye wilaya kule, mtuletea hizo ajenda zenu na yale mapendekezo yenu, sisi tunayachukua tunatengeneza baraza la biashara la mkoa.